Tena nachotaka kukifanya, kijiji kizima kijue kwamba mimi ndo mzee wa jadi. Nadhani umesahau, popote ulipo na mimi nipo. Inawezekana vipi kutaka kuutoa ukweli wa haya majambo? Unajua yule mtu ana umuhimu gani kwangu mimi mpaka wewe unafanya haya niliyokukataza usifanye? Sasa leo nitakugeuza mboga. Utaliwa mchana, utaliwa usiku, asubuhi pamoja na jioni, ili liwe fundisho kwako wewe na wazembe wengine wenye tabia kama za kwako wewe.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya Hijra.
Mzee wa jadi, naomba unisamehe sana. Tafadhali mzee wa jadi, naomba unisamehe.
Oh, kumbe sijakupa sauti. Ngoja nikupe sauti ya kilembo, sauti ya kuvutia, sauti ya kulilia.
Mzee wa jadi, naomba unisamehe. Nitaishije hapa hivi kijijini?
Sasa hiyo ndio dawa yako.
Nitaishije hivi hapa kijijini mzee wa jadi? Ingawa mimi ni mwanaume, utaniwekaje hivi kwenye maumbile ya kike mzee wa jadi? Nitafanya kile unachotaka mzee wa jadi, naomba unisamehe.
Tena umeumbika vizuri, mbele na nyuma, pia ukitembea unatikisika tikisika. Hiyo ndiyo dawa ya mtu mbea, lazima wakukaange.
Masailo, huwezi kuniona kwa siku ya leo. Mila na tamaduni zetu haziruhusu kabisa kuiona sura yangu. Wewe uliwahi kuona wapi bi harusi mtarajiwa akanona na bwana harusi kabla hajafunga ndoa? Subiri Masailo, mpaka ile siku utakapofunga ndoa ndipo utaona sura yangu.
Sawa, sasa nisikilize. Mimi siwezi kusubiri mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 7. Nataka leo nikutambue wewe ni nani. Hijrat ni jina peke yake alinitosha, nataka kuiona sura yako.
Huwezi kuiona sura yangu Masailo kwa siku ya leo.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya Hijra. Nimekaa naisubiria.
Wajadi, kama isipotimia mpango wetu wa mimi na Masailo kufunga ndoa, sitakupa kile nilichokuahidi, hautokipata. Na hata hizo nguvu ulizokuwa nazo naweza nikazichukua usipokuwa makini.
Hijrati, naomba uniamini.
Tena uniamini, mimi nafanya kazi tena napambana usiku na mchana kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Na pia nataka nikuahidi katika hili ulionipa, sitoweza kufanya masiala ya aina yoyote. Nitahakikisha yale yote unayoyataka basi yatimie. Na katika hilo, mpaka hapa napozungumza na wewe, huyo Subira mumewe nilichomfanya mimi ndo ninajua. Kwa hiyo usiwe na mashaka na mimi. Kama itawezekana uniongezee tu nguvu, sio tena uichukue, kwa sababu bado vita kubwa.
Wajadi, sishindwi kufanya kitu chochote kile kama wewe ukishindwa. Haijalishi utapitia maumivu gani, mimi hilo sijali. Mimi ninachojali ndoa yangu na Masailo.
Na hata huyo Subira mwenyewe dawa yake ipo jikoni. Wakati wowote, muda wowote, pia na yeye kuna nilichokiandaa kwake.
Kuhusu Subira, hilo achana nalo, maana ni mtoto mdogo sana. Kila hatua yake anayoifanya mimi naijua. Hilo niachie mimi.
Kwa kuwa mkuu unasema mwenyewe utalifanya, basi mimi siwezi kupinga, lakini nilikuwa tayari nishamwandalia na yeye dawa yake kama nilivyomfanya huyo mwanaume wake.
Wajaji, fanya kazi. Tarehe 7 mwezi wa 7, siku ambayo nitakapofunga ndoa mimi na Masailo, na ndipo nitakapokupa kile kitu nilichokuahidi. Hakuna mtu atakaye kushinda kwenye hii dunia, ila mpaka utimize ile ahadi yetu.
Mimi nakuhakikishia wewe lazima uolewe. Hiyo tarehe 7 ya mwezi wa 7 ndoa lazima ipite, wala hakuna mashaka ya aina yoyote katika hili. Nitafanya kazi kama inavyohitajika.
Sawa Jaji, mimi nasubiri.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya hijra. Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya hijra.
Odi. Odi.
Huyu jamaa kumbe bado yupo.
Sasa nielewe kitu gani? Kila kitu kimepotea bila kujua kimepoteaje.
Yaani niende nikiwa kwenye hali hii?
Lakini huyu mwanamke ni nani? Hijrat anaambia niondoke. Mimi nishike lipi?
Sijui nitatumia njia gani ya kumuelewesha. Mwanadamu wa kawaida hawezi akaamini hiki.
Vipi Sada? Mbona mbio mbio? Kuna tatizo?
Muki kashafika nyumbani kwake na Masailo naye nimemwona pale. Wote wapo pale na nimeona wanajadili, wapo kama kwenye kikao, sijui wanajadili kitu gani.
Sada, una uhakika na unachokisema?
Na uhakika yule kijana Masailo nimemwona pale.
Sikiliza Sada, naomba fanya haraka tena sasa hivi, sitaki kukaa hapa. Wai ukawahi kumloga huyo kijana. Sada, nenda katumie uchawi wa Sokava, ambao uchawi ule una nguvu kuliko chawi zote, na katika wote uchawi huo nimekupa wewe tu. Sasa tumia huo ili uweze kumaliza jambo kwa haraka.